وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا. يبشرهم ربهم برحمة منه ورضوان وجنات لهم فيها نعيم مقيم خالدين فيها أبدا. إن الله عنده أجر عظيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر جيوش المسلمين ودمر أعداءك أعداء الدين برحمتك يا أرحم الراحمين.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة. حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. إذا صعد الخطيب على المنبر فلا تكلم أحدكم، ومن تكلم فقد لغا، ومن لغا فلا جمعة له. أنصتوا واستمعوا يرحمني ويرحمكم الله.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'ala lana hadha ash-shahr miqatan lit-taqrib wa siyama ayyamihi sababan lit-tasfiyati wat-tahdhib wa khassahu bi lailatil qadri liidhari as-sirri al-gharib wa saqa af'idata al-mukhlisin adwiyatan tashfi min kulli da'in yusib.
أحمده وأشكره وأتوب إليه وأستغفره وأرجو في ذلك كله أن لا أخيب، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة أرغم بها أهل التكذيب، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أعظم نبي وأرحم رسول حبيب، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه البعيد منهم والقريب. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم وإياي أولا بتقوى الله تعالى وطاعته، وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون، واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من ربكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. معاشر المسلمين، tuko katika fi aljum'ati thalitha wa qariban tadkhulu au nadkhulu fi aljum'ati alakhira, jum'ati alwada, wa nadkhulu fi RAMADHAN alawakhir allati turja fiha Lailatul Qadr. Maashara muslimin, tuko katika juma la tatu. Ndio haya ambayo nayazungumza siku zote kwa lugha yetu ya leo, kuambia Ramadhani imezia. Hiyo Ramadhani tushagawanya nusu, tuko katika nusu nyingine. Juzi tulikuwa na hamu na shauku katika kupokea, leo naona kama mwenyewe kama kwa mbali ameanza kufunga funga virago kwa mbali, ashaanza kusema kwamba jamani, naondoka ondoka, wacha nianze kupack kidogo kidogo, kwa sababu mara nyingi mtu akisha kupanda mlima akifika nusu, basi nusu mara nyingi huwa ni mteremko. Kwa hivyo tuko katika juma la tatu, na kila siku zikizidi kukatika ndio utukufu wazidi zaidi. Ajabu ni kuwa siku zikimalizika sisi ndio huchoka, ambao kwamba wala aksu sahih, ilikuwa sasa sisi ndio tuanze kufanya bidii zaidi ili angalau tupate kuaga kwa vizuri, kwa sababu mara nyingine unaweza kuanza kwa vibaya lakini ukamaliza kwa vizuri, na mara nyingine unaweza kuanza kwa vizuri ukamaliza kwa vibaya. Tutaingia katika kumi la mwisho ambalo ndio kumi bora kabisa, ambao ndio wengine ni deadly. Hilo ndio la kumaliza mara do or die kwa lugha kwetu leo. Itakuwa ndio juma la mwisho ambalo kwamba ndani yake tutaraji zaidi kuipata Lailatul Qadri kwa fadhila zake za umma huu na neema na karama aliyotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani yake, siku ambazo kwamba zenye baraka, ambao ndani yake usiku huo ndio mambo yako yote ya mwaka mzima yamepangwa kwenye Lailatul Qadri, ambapo Allah Subhanahu wa Ta'ala lau akikujalia ukaweza kupita na wewe uko katika mambo ya kheri, itakuwa umeweza kupata nani saada, pengine itakuwa ndo saadatul abadia. Na Allah asitujalie pengine kuikosa Lailatul Qadri, basi pengine itakuwa ndo shakawa al-abadia, ikawa pengine ndio uovu wa milele. Mungu asitujalie katika kuikosa neema kama hii ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alituambia katika hadithi sahihi, Taharru Lailatul Qadri fi al-ashr al-awakhir min RAMADHAN wa fi ayami wa man qamaha imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Jaribuni kuitafuta katika witri ya kumi la mwisho, yani 21, 23, 25, 27 na 29. Ukisimama kwa imani na ukataraji thawabu, basi utasamehewa madhambi yako. Maashara muslimin, mwazionaje hizi siku zinavyokwenda? Sijui twatamani, twatia akili au twarauka tu tukipambaukiwa, tukikutwa jioni, siku za pita, life goes on. La, lazima kuna kitu lazima tutahadhar ndani yake, kama vile ambao kwamba tumeanza kwa kasi, inshallah kasi zetu ziwe maradufu zaidi. Na kawaida wadadisi wa hali ya anga wanasema kwamba kawaida hasa hasa, wallahu aalam, wanasema kwamba mwezi wa RAMADHANI mara nyingi hupita haraka zaidi, wanavyosema wao, yani RAMADHAN ayamuhu tamuru bisura wa nahnu fi ghaflati al-amri illa man rahima Allah. RAMADHANI yapita kwa haraka, kwa kasi, na sisi tumeghafilika zaidi ni kutaraji rehma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni haja iloje kwetu sisi tufunge masombo, kwa lugha nyingine tujikaze na kuendelea na kunoa kisu chetu makali zaidi, kwa sababu tupate shahru taa wal maghfira wal rahma. Na kitu zaidi ambacho kwamba kilioko kumi la mwisho, al-itqu minan nar, angalau uwekewe pazia kwamba wewe jina lako na wewe liko kwamba hutaingia motoni. Maashara muslimin, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam linapofika katika kumi lake la mwisho huwa akizidisha kasi na ibada zake kiasi ambacho kwamba yeye alikuwa akiwahama wake zake kama ilivyokuja kwenye riwaya, yani lile kumi la mwisho kabisa akiwapelekea salamu ahali zake, kuamsha wamke wafanye ibada zao za kuaga. Na katika hadithi yake Mtume wa sallam alituambia al-amru bi khawatimihi, siku zote mambo yanategemea mwisho. Sisi ni wachezaji, nafikiri mashabiki tunajua namna gani kipenga cha mwisho kikiamuliwa nani ambaye atakuwa mshindi. Naweza kupata ushindi mwida katikati mambo yakabadilika na hatujui kutatokea nini. Angalia ndugu zetu leo twazika maiti wawili ambao ni mashuhuri, na wao pia walikuwa na matumaini kama mimi na wewe kwa wao wataimaliza RAMADHANI, lakini wao wanapanga yao na Allah subhanahu wa ta'ala naye anapanga yake. Ya'tazimu almar'u amrahu wa yuqaddiru Allahu amrahu. Kuna vitu ambavyo kwamba vaitwa Kiarabu nafahatun rabbaniya, na Mtume Muhammad sallam alituambia kwamba kuna vitu ambavyo kwamba vitamtamu vizuri vizuri. Kwa lugha nyingine leo ni kama kusurprise Mwenyezi Mungu amependa kuzificha ficha. Unaona, katika siku ya Juma tuambia kuna 1 hour inaitwa saatul ijaba, ukiomba inshallah kun fayakun. Na katika RAMADHANI kwa hikma yake, ili tufanye mashindano ya kheri, akatokea usiku ambao kwamba ni great night, holy night, ambao ndani yake kuna vitu vizuri ambao kwamba vilioko ndani yake kuitahirisha hii ardhi. Allah subhanahu wa ta'ala akawateremsha mpaka malaika kuweza kuleta amani kabisa. Jamani, Allah subhanahu wa ta'ala kuwateremsha malaika, jamaa, si kitu kidogo. Tatanazzalu almalaika au tanazzalu almalaikatu waruhu fiha. Asli tanazzalu ni tatanazzalu, hudhifatu tau litakhfif, wanateremka malaika mpaka malaika mwenyewe Jibril. Jibril ateremki ovyo ovyo jamaa. Ulipokatika wahi wa Qurani, Jibril hateremki tena, labda kuna jambo kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa utukufu wa usiku huu ambaye ataweza kulali, Jibril mwenyewe anateremka katika usiku mtukufu kama huu, wakieneza amani, salamun hiya hatta matla'il fajr, na kupokea zile ibada zetu, kila ambao kwamba yuko katika mambo ya kheri. As-Said, yule mwema ni yule ambaye atafikiwa bila Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kuweza kutakabaliwa amali zake na kuweza kupata usiku kama huu. Na yule shaqi ni yule ambaye hakuwafikiwa khairat kama hizi zikaweza kupita na yeye ameghaflika. Mungu asikujalie Lailatul Qadr umpita wewe uko katika michezo, uko katika kesha ambazo kwamba hazina maana, itakuwa umeharibu umri wako kabisa. Hii ni fursa yetu sisi ambayo ni fursa ya mwisho, na nafasi bado iko kidogo ya kuweza kujihisabu. Hasibu anfusakum kabla an tuhasabu, ni kujaribu kujihesabu, kujiangalia. Madha qaddamta min awwali Ramadhan, kitu gani ambacho kwamba kilikuwa kizuri kabisa uliweza kujikaribisha kwa Mola kuanzia mwanzo wa Ramadhani. Jaribu kuanalyze, uangalie mwenyewe, bali insanu ala nafsi basira, uangalie kuanzia mwanzo mpaka leo, mpaka nusu ya pili yaingia, kitu gani ambacho umekifanya? Swala ngapi za tarawehe umeziswali? Na kama mimi ikiwa sikuswali tarawehe katika mwezi wa Ramadhani, wataraji hii tarawehe nitaipata wapi? Maswali ya kujiuliza. Ikiwa kuanzia mwanzo wa Ramadhani mimi nimeinuka usiku kula daku, sijawahi kutarakai ikaweza kuikaribisha kwa Mola nikamwomba Mola wangu, wewe wataraji siku gani utapata nafasi ya kuinuka tena umlilie Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Ikiwa sasa hujaweza kuhitimisha Qur'ani, umpanga mipango gani ya kuweza kuhitimisha Qur'ani? Na kama hukuhitimisha katika mwezi wa Ramadhani, wataraji wewe utahitimisha mwezi gani? Kwa siku wasoma juzu ngapi? Sadaka ngapi ambazo kwamba umezitoa? Khairati ngapi ambazo kwamba umezifanya? Jaribu kuwa na kipimo chako kama vile unavyopima uzani wako. Jaribu kurejea nyuma kidogo, reverse, uangalie. Ukiona bado kuna taksir, kuna gap ambayo kwamba ilikuwa kubwa, sasa ni mimi na wewe kufanya bidii zaidi. Hii nafasi ambayo kwamba iliyobakia, chance ya mwisho, angalau tufunge bao moja, iwe ni miskul khitam, iwe ni mwisho mzuri kabisa, kwa sababu mambo yote yatategemea mwisho wetu. Na ikiwa sasa twaliona kwamba kumi la mwisho laanza kunusanusa au laanza kupiga hodi kwa lugha nyingine, kitu gani ambacho kwamba sisi tumejiandalia katika kumi la mwisho? Wa madha a'dadta laha wa madha azamta, kun sadiqan, hal zidta au nakasta. Kwa hisani yako mimi na wewe, hebu tujaribu kuwa wa kweli. Mwaka huu umpunguza unzidisha, na kama umpunguza utaongeza lini? Na kama unzidisha, inua mikono useme sasa kilichobakia inshallah nitazidisha spidi zaidi. Ndio Allah Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi huu wa Ramadhani akaita ni ayyaman ma'dudat, yani ni kwamba ni siku ambazo kwamba waweza kuzihesabu kwa vidole, yani kama kutuambia ni siku chache. Yani ukifanya mchezo utaona Ramadhani imekwisha kwa tapigwa takbiri zaidi na hujafanya jambo lolote ambalo kwamba la kuweza kujivunia. Katika kumuingiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa yeye anafanya itikafu katika kumi la mwisho, na sisi kwetu sisi ni uswatun hasana. Mtume Muhammad sallam alikuwa ni mkarimu zaidi Ramadhani kuliko miezi yote zaidi.
Alikuwa ni mtoaji zaidi kuliko miezi mingine. Katika ukarimu, Jibril alayhi salam alikuwa akimteremkia kila siku wakisomeshana Qur'an na Mtume Muhammad sallam. Na riwaya tuambia ule mwaka ambao ulikuwa wa mwisho, mwaka wa mwisho Mtume atakufa, Ramadhani ya mwisho, badala Jibrili kuteremka mara moja, alikuwa akiteremka mara mbili. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mkarimu zaidi. Sisi kwetu mwezi wa sadaka si lazima utoe mapasel, mizigo mikubwa mikubwa. Kuna njia nyingi za kutoa sadaka. Hata ukipeleka kaimati za shira msikitini, kila atakayekula na wewe una fungu lako. Ukienda zako maskani kwenda kufungua mwadhini, usiende patupu, mwambie habib au habibti nyumbani, mama nipatie kisahani kidogo nikapeleke maskani nipate thawabu na mimi angalau nitolee sadaka. La, utaweza kulisha mtu mmoja tu Ramadhani wewe. Hebu angalia Ramadhani utakuwa umelisha watu wangapi? Watu 30. Utapata thawabu za kama alifunga 30, na thawabu za kufunga jua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallam alikuwa mkarimu zaidi na Jibril alikuwa ni mkarimu zaidi. Ndio Mtume Muhammad sallam ikiingia kumi la mwisho alikuwa akijikaza sana na akihuisha usiku kwa ibada yeye na ahali zake. Ya jamaa, kama vile Allah Subhanahu wa Ta'ala asema ni ayaman ma'dudat, na mimi nasema ni saatul ma'dudat, ni saa za kuhesabu. Ushindi wetu hapa duniani utategemea wakati wetu tuliutumia vipi. Kuna ndugu zetu Waislamu mpaka leo hawajathamini wakati wa Ramadhani. Tusije tukakoswa au tukakosa ile halawa ya mwezi wa Ramadhani, utamu ambao kwamba ulioko katika mwezi wa Ramadhani, ladhatul munajat, kuna ladha ya mtu kukaa faragha, kukaa na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Ya waila ya khaiba ya khasara liman lam yadha jab'atahu lillahi sajidan fiha au rakian au qaiman. Ni hasara iloje mtu ambaye kwamba hataonekana kuwa bapa lake la uso liko chini katika kumnyenyekea Mola.
Ala yazidkum wala dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasnaun wa aqimis salah.